Haya mtazamaji, kama nilivyokuambia tutarudi tena sasa, tumerejea. Karibu tuendelee kujumuika kwa pamoja katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Tuendelee kumsifu Mungu katika roho na kweli. Tuendelee kumsifu Mungu kwa sababu yeye pekee ndiye anayestahili kusifiwa. Bado uko nami Grace Mbise, na wakati huu sasa nitakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Samson Mabina ambaye anatoka kanisa la EAGT Nsumba Kiseke, wilaya ya Ilemela mkoa wa Mwanza. Na kama unavyojua mtazamaji, awali nilikufahamisha na niendelee kukufahamisha kwamba leo ni siku ya Pentekoste. Makanisa mengi ulimwenguni, makanisa ya Kipentekoste, makanisa yaliyoko chini ya CPCT na makanisa mengi katika dunia na Tanzania kwa ujumla wanaadhimisha siku hii ya Pentekoste, siku ambayo ukisoma katika kitabu kile cha Matendo sura ya 2 unaona namna ambavyo watu walijazwa Roho Mtakatifu wakati kina Petro alipoenda katika eneo moja. Na Roho Mtakatifu, yani siku ya Pentekoste ilianza siku nyingi, lakini tunakosoma ni pale kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 namna ambavyo watu walijazwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna vitabu vingine, mimi nimenukuu hicho tu, ambavyo vinazungumzia kuhusiana na siku ya Pentekoste ambayo ni siku pia ambao watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Niendelee kukuambia, tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Hakuna raha kama kujazwa Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingi sana ambavyo Roho Mtakatifu akijawa ndani yako anakufundisha, anakuelekeza, anakuonya na anakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kualike sana tuweze kuzungumzia ili uweze kufahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana mtangazaji
Karibu sana, tuzungumzie leo kuhusiana na siku ya Pentekoste.
ya Pentecost. Asante sana.
Unajua watu wengi wakisikia siku ya Pentekoste wanajua tu ni makanisa ya Kipentekoste tu ndio yanaadhimisha.
Hapana.
Hebu tueleze kidogo kuhusiana na siku hii. Karibu sana.
Asante mtangazaji Grace. Siku ya Pentecost ilianza siku nyingi sana wakati wana wa Israeli wanatoka nchi ya Misri. Ni siku ya Pentecost katika taifa la Israeli ilikuwa inamaanisha mbili, kwa sababu Mungu alisema kwamba kuna sikukuu tatu kwa mwaka ambazo zinatakiwa zipigiwe mbiu. Siku ya Pasaka, siku ya Pentecost ambayo ilikuwa inaitwa siku ya mavuno. Wakati mwingine ilianza baada ya wana wa Israeli kupewa Torati, wakati Musa anapewa Torati, na baada ya kupewa Torati ndio ikaitwa siku ya Pentecost, ikaanzia pale. Na baada ya hapo basi kuna sikukuu nyingine ambayo ya vibanda. Hizo sikukuu ni lazima ziambia kwamba lazima wazipigie mbiu na lazima ianze. Kwa hiyo siku ya Pentecost ikawa imeanza katika safari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walisherehekea siku ya Pentecost kwa maana mbili. Walishika maana ya kwanza ni pale Musa alipewa Torati na sheria katika mlima wa Sinai. Na pia ikawa wakaiendeleza ikawa ni kama ni siku ya mavuno. Ndio maana katika maandiko matakatifu yanazungumza, tukisoma vitabu katika kitabu cha Walawi tunakuta maneno, tunakuta hizo siku Musa aliambiwa kwamba lazima kutakuwa na siku hizo. Walawi 23, tunaanzia kitabu cha Kutoka ili tupate, nitasoma vitabu vitatu, baadaye tutaingia kwenye siku yenyewe ambayo ni tukio maalum la leo. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 ule mstari wa 14 inasema, mara tatu kila mwaka utajiwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza kwa wakati uliowekwa. Mwezi wa Abibu, kwa maana ndio mwezi uliotoka Misri, hiyo ndio tunaikuta Pasaka. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Na tena sikukuu ya mavuno ambayo ndio Pentecost sasa. Na sikukuu ya mavuno ambayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hapo uliyotabikia shambani. Mara tatu katika mwaka wanaume wako wote wahudhurie mbele za Bwana. Tunaona tayari Mungu pale akamwambia kwamba Mungu akamwambia Musa, Lazima kwa mwaka kuna sikukuu tatu za muhimu ambazo utakuwa unazipigia mbiu, ambao siku hizo mtu yeyote hatafanya kazi. Lakini hizo tuache, kwa sababu tunazungumzia leo ni siku ya Pentecost, kwamba tuangalie kwamba historia ilianza wapi. Sisi tuamini kwamba ulikuwa unabii ambao kutuleta kwa Kristo Yesu. Hii siku ya kwanza ambayo ilikuwa inaisha, ambayo ni siku ya Pasaka, inapomalizika walikuwa kwamba inakufuatia kwamba kuna kipindi cha kula mkate usio na chachu. Ni kwamba mtu labda, yani maana kwamba anajitabisha kwa sababu kitu ambacho umekizoea kukitumia, unaambiwa ubadilisha matumizi, inakuwa kwamba lazima kuna kitu fulani ambacho kama tafakari. Ndio maana chachu wakati mwingine sisi katika Agano Jipya tunakuta Bwana Yesu Kristo wakati anaandaliwa sasa kwenda msalabani pale, baada ya kumaliza kula ile meza ya Bwana, moyo wake uliumia wakati wa kuingia kwenye tendo la kuwekwa pale msalabani. Lakini sasa ukisoma tena katika kitabu, baadaye nisome vitabu fulani, baadaye tutaelezea kwa urefu zaidi maana ya Pasaka ya Pentecost. Tukisoma kitabu cha ile Kutoka 23, Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliyoleta mgando wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Maana katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa itakuwa ya sehemu ya 12 ya efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, na iwe malimbuko kwa Bwana. Nanyi pamoja na hiyo mikate mtaisogeza wanakondoo saba walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza, na ng'ombe mume mmoja na kondoo waume wawili watakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, pamoja na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji, sadaka ya harufu ya kupendeza iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi mtasogeza mbuzi mume mmoja kwa kuwa sadaka ya dhambi, na wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka ya amani. Kisha kuhani ataitikisa pamoja na hiyo mikate na malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wanakondoo wawili watakuwa watakatifu kwa Bwana, wawe wa huyo kuhani. Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, ni amri ya milele katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu vyote. Nakwambia Bwana Yesu asifiwe, nimezoea
Amina, amina, amina baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona unabii, Mungu anamwambia Musa baada ya Pasaka pale kwao kwa wana wa Israeli ilikufuatiwa kwamba kipindi cha sikukuu, au ilikuwa kama ni sikukuu au kama hiyo ilikuwa kumbukumbu kwamba lazima kuwepo na mikate isiyochachwa.
Amina.
Sasa katika mikate hiyo isiyochachwa ikishamalizika, unahesabu kwamba utajihesabia sabato saba. Sabato saba ina maana kwamba siku saba mara saba inakuwa 49. Siku ya 9 mtapiga mbiu ambayo haitafanyika kazi yoyote, ambayo itakuwa ni siku takatifu kwa Bwana. Sasa ulikuwa unabii ya kwamba Yesu Kristo baada ya kufufuka alikaa siku 40. Na baada ya kukaa siku 40 na baada ya siku 40 kumalizika, Yesu alipaa kwenda mbinguni. Na baada ya Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, waliambiwa wanafunzi kwamba rudi Yerusalemu mkae. Walipokaa walikaa siku 9, siku ya 10 ambao sasa ukijumlisha na zile siku 40 za Yesu inatimia siku 50, ambayo Pentecost ni lugha ya Kiyunani, kwa Kiswahili ni 50, ambayo ni 50.
50. Ah.
Hey.
50 kwa lugha ya Kiyunani, kwa Kiswahili
50 Kiswahili, kwa Kiswahili tunasema 50 au 50. Ndio maana hao kwambia mtajihesabia baada ya kula mikate isiyochachwa, mtajihesabia majuma 7, ambapo 7 mara 7 ni 49.
na 9.
Siku ya 50 ambayo ni siku ya Pentekoste ambayo mtapiga mbiu sasa, mtasogeza mikate unga mwembamba Maana kwamba unga mwembamba ulikuwa unabii kwamba wakati Pentecost au Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentecost kwa Wayahudi walikuwa na sikukuu hii, walikuwa wanasherehekea. Sasa unga mwembamba ina maana kwamba lilikuwepo kundi dogo la wanafunzi ambao walijazwa Roho Mtakatifu ilikuwa ni 120. Lakini wengi wao wataua, ukisoma ile Matendo ya Mitume ile sura ya pili, kwamba walikuwepo wataua kutoka sehemu mbalimbali ambao siku kwa sababu ilikuwa imeagizwa walikuwa wanasherehekea, ijapo ilikuwa imefikia kwenye uhafifu. Lakini wataua kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu walikuwepo mataifa mbalimbali walikuwa wanakuja kusherehekea, ambao walikuwa ni waongofu, walikuwa wanaijua ile sikukuu kwamba ni ya maana sana, kwamba ni Musa wakati anapewa Torati, na pia sasa ikawa ni siku yetu ya kuleta mavuno, kufurahia jinsi Mungu alivyotutukuza, alivyotupa amri, akatupa sheria. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja nasi. Kwa hiyo Pentekoste ndivyo ikaanza. Ndio Pentekoste ikaanza. Kwa hiyo sasa tunaposema kwamba Pentekoste ilikuwepo unabii kutuleta kwa Yesu Kristo. Ndio maana kwamba sasa sisi kwa kipindi chetu Bwana, kipindi cha Pentekoste kwa Mkristo ni cha muhimu sana, kwa sababu ndio kipindi kipya cha Agano Jipya kinaanza. Na pia Kristo Yesu anatukuzwa. Na pia ni nguvu ya utendaji kulingana na maandiko matakatifu ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
Wa nchi.
Kwa hiyo pale nguvu iliposhuka sasa ya Mungu ambayo ni tunasema ni mizizi ya uwezesho katika utendaji, ndio maana kipindi kile wanafunzi wa Yesu Kristo waliogopa hata Yesu Kristo baada ya kufufuka, walijifungia. Lakini sasa pamoja walitembea na hofu hiyo, Yesu Kristo alikaa siku 40 kuwatia moyo kwamba ili wasiharibu kazi ya Mungu, wale wasipoteze, kwa sababu alipofufuka tu Yesu Kristo kwanza alikaa nao siku ya Alhamisi usiku. Lakini kesho yake usiku wake wa Ijumaa usiku tayari watu wakaanza kumkana. Wengi walikuwa wamekimbia mbio kabisa, wengi hawakuonekana. Hata alipoambia kwamba nitateswa na baada ya siku ya tatu nitafufuka, tukutana Galilaya, lakini hiyo wao hawakulielewa. Wakawa wamejificha kabisa. Ndio maana Yesu Kristo alipofika jioni aliwatokea, akamwambia amani iwe kwenu. Lakini baada ya hapo tena walianza kutetemeka tena. Hata Tomaso hakuwepo, lakini alipokuja amesema tumemuona Bwana, yeye akasema hapana, hakufanya nini? Hatukuwezekana, hatukumuona Bwana. Kwa hiyo sasa hofu kubwa ikawa imeingia. Sasa lakini Roho Mtakatifu sasa aliposhuka siku ile sasa, ndio anasema kwamba ni mizizi ya utendaji katika utume kulingana na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu na nyinyi mtakuwa mashahidi. Tayari siku ile wanafunzi walikuwa na ujasiri. Ndio maana pamoja kuogopa ile hofu, pamoja siku nakwambia siku 40 walitembea kwa hofu na mashaka, hata mpaka siku alipoondoka Yesu Kristo aliwaacha, alipowaambia kaeni Yerusalemu tulie mpaka mngoje ahadi ya Baba. Lakini pamoja ulikuwepo wasiwasi, pamoja na maneno mazuri ya kuwatia moyo ndani ya siku 40, lakini hofu ilikuwepo mpaka siku yenyewe ilipofika, Roho Mtakatifu aliposhuka. Aliposhuka tu tayari wakapata nguvu mpya. Hawakuogopa kingine, hawakuogopa utawala wa Kirumi, hawakuogopa dini yao, kwa sababu upinzani ulikuwa aina mbili: dini yao ambayo ilikuwa naamini Torati na sheria pamoja na utawala wa Rumi. Hawakuogopa. Ndio maana baada ya kujazwa tu nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ni siku ya Pentecost ya 50 hiyo, Petro akatoka nje akasema, sisi hatukulewa wala hatujafanya kitu chochote, bali kama alivyonena unabii wa Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 28 kwamba siku za mwisho Roho Mtakatifu atashuka na atamwagwa. Tena anasema kipindi chetu anamwagwa. Kwa kweli kipindi cha kwanza Roho Mtakatifu alikuwa anashuka kwa watu, baadhi ya watu kwa kazi maalum. Lakini siku hizi mtu yeyote aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na anaishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, Roho Mtakatifu ni haki yake ajazwe. Na pia Roho Mtakatifu unapojazwa ndio unakuwa na uhakika, kwa sababu yapo maandiko mengi yanasema kwamba Roho Mtakatifu kwanza ni msaidizi. Yesu akasema kwamba sitawaacha nyinyi yatima, bali nitawapa Roho Mtakatifu msaidizi. Na maana kwamba tayari kama mshirika sasa au mtu yote anayempenda Yesu Kristo atapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na maana kwamba sehemu nyingine tunamuita ni yatima, kwa sababu hana nguvu ya kumsaidia, kumwezesha na kumsadikisha ukweli wa neno la Mungu na kuyaishi maneno ya Mungu na kutembea katika maneno ya Mungu. Kwa hiyo sasa siku ile waliposhuka Roho Mtakatifu alipojaa, ambayo siku ya Pentecost, tayari Petro akasimama akiwa na ujasiri. Hakuogopa watanisemaje, akahubiri kwa ujasiri. Biblia inasema kwamba watu 3,000 wakaamini. Tayari pale akawapa saa toba Na baada ya hapo akaenda kuwabatiza. Kwa sababu gani? Wamepokea nguvu siku ya Pentecost.
Kuna uhusiano gani sasa ya siku ya Pentekoste na Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu, tunapozungumza mahusiano yaliyopo, tunasema kwamba siku ya Pentecost ilikuwa ni adhimisho la kuanza kipindi kipya. Kuanza kipindi kipya cha Agano Jipya. Tunasema kwamba katika siku ya Pentecost ile ambao tunasema kwamba siku ya Pentecost kwa sababu ndio alishuka Roho Mtakatifu, ndio kanisa likaanza la Agano Jipya. Kulikuwepo na mabadiliko fulani. Kwanza ni kulisadikisha neno la Mungu kwa wale wanafunzi waliokuwepo. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 16 mstari wa 12 pale anasema kwamba ninayo mengi ya kuambia, lakini hamtastahimili kuyaweza mpaka atakapokuja huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu Kristo angezungumza nao mara nyingi sana wakina Petro, lakini wakati mwingine wasingeamini kwa sababu ilikuwa hakuna nguvu inayowadhamisha na kujua kwamba hiki anachokisema Yesu ni cha ukweli na Yesu Kristo ndiye. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka sasa siku ya Pentecoste, ambayo sasa tunasema kwamba ni mwongo mwingine mpya wa Agano Jipya, kanisa kuanza katika kipindi cha Agano Jipya, na pia kutukuzwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kutukuzwa kwa sababu wakati mwingine walikuwa na mashaka wa wanafunzi, lakini siku ya Pentecost ambapo Roho Mtakatifu aliposhuka ilikuwa ni kutukuzwa kwa Yesu Kristo na kuamini kwamba kumbe huyu Yesu Kristo ndiye. Ndio maana nguvu ikaingia sasa. Ina maana kwamba hilo lilikuwa ni tukio la kuanza kipindi kipya ya siku ya Pentecost. Ilikuwa ni tukio la kuanza kipindi kipya.
Kipya.
Ndio maana Roho Mtakatifu sasa alishuka. Ndio maana tukaanza sasa kuanzia pale ndio tulikuta, kwa sababu majuma saba yalipoisha, siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Ndio maana tunaipata siku ya Jumapili. Ndio maana tunaipata. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa katika kipindi chetu kwamba tayari kipindi kipya kinaanza, ambao ni kipindi cha Agano Jipya, ambao ni kutukuzwa kwa Bwana Yesu Kristo na kusadikishwa wanafunzi kwamba hiki mnachokiamini na huyo mliyemwamini Yesu Kristo ndiye. Kwa hiyo hawakuweza kutenda na kuaminifu na kuadilifu na kwa hali yote na kutahiri kuuawa kwa ajili ya hiyo, lakini aliposhuka sasa wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu ya tatu, au tuseme ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo alishuka kumwadhimisha Mungu. Na Roho Mtakatifu alisema kwamba mimi naondoka. Anasema kwamba nisipoondoka Roho Mtakatifu hawezi kufanya nini? Kuja.
Kuja.
Sasa inakuwa kwamba aje sasa kwa kipindi maalum ambayo sasa kama Musa alivyopewa Torati na sheria kule katika mlima wa Sinai. Na ilikuwa ni tukio maalum. Na sisi sasa ndio maana akaambia utajihesabia majuma saba, ambapo siku ya mwisho utapiga panda ambapo watafanya kazi yoyote. Lakini tunasema kwamba na ni tukio maalum ili kwamba kipindi kianze, kwa sababu kipindi kinapoanza au tukio maalum inawezekana wakati mwingine umekusanyika, hata kama kijamii, kiserikali na nini, kama kuna jambo fulani kubwa lazima mkusanyike.
Labda sasa mchungaji, kuna changamoto gani?
Ndio.
Kwa sababu kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma kidogo, ilikuwa maadhimisho siku hii ya Pentekoste, ukiingia kwenye makanisa unakuta nguvu imeshuka ya ajabu.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna baadhi ya maeneo ukienda unaweza kukuta yani siku ya Pentekoste inaadhimishwa, lakini Roho asishuke kwa wingi. Mchungaji, kuna nini hapa?
Ni kweli. Haiko kweli, Biblia inasema kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na mimi nimekuwa kama mwaka 82 nikampokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na kipindi kile unapokoka, unaposema nimeokoka, cha kwanza watamani Yesu Roho Mtakatifu. Cha kwanza kabisa. Na kanisa ukiingia robo tatu ya washirika wamejaa Roho Mtakatifu. Lakini sasa hivi Roho Mtakatifu ameshuka kwa sababu watu imefika hatua kama kuzoea kuona kawaida. Lakini sasa kwa sababu Biblia inasema kwamba hili litakuwa ni la milele, lakini Mungu lazima atakuwa anafanya tu kazi na watu walio waaminifu. Japo Roho Mtakatifu amemwagwa kama tunavyoelewa, amemwagwa kwa kila mmoja. Sasa hivi sisi hatuna kitu chochote. Tunasema tu kwamba ni mtu yote aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake na naishi maisha matakatifu na kumpendeza Mungu, lazima ajaze Roho Mtakatifu. Sisi tunasema kuna mambo kama matano ya kuzingatia ili kwamba ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa sababu cha kwanza kabisa lazima uwe na toba ya kweli.
Mhm.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu, sio mtakafujo.
Mm.
Ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima uwe na toba ya kweli.
Mm. Mm.
Cha pili, uliamini neno la Mungu.
Mm.
Na pia utembee katika maisha kila siku katika hali ya utakatifu.
Mm.
Na pia uwe na shauku takatifu. Yaani uwe na shauku ya kutaka kujazwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Na lingine sasa ambao tumesema kuishi maisha matakatifu, lazima kuishi maisha matakatifu lazima uwe na toba ya kweli.
Ya kweli.
Sasa ukiishi ukiwa na shauku takatifu, ukaishi kwa msingi la Mungu, na lazima Roho Mtakatifu atakuja tu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu wetu kwamba Roho Mtakatifu lazima atashuka kwa kila muumini aliyempokea Yesu Kristo katika roho na kweli. Ndio maana Yohana Mbatizaji wakati anabatiza, ukisoma ile Mathayo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 8 pale, akamwambia basi mimi nawabatiza kwa sababu ya toba. Ule mstari wa 11 anasema lakini yupo ajaye nyuma yangu ambaye atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Mm. Moto.
Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anapokuja sana teketeza uovu wote na kukuweka katika maisha safi.
Kwa hiyo tuseme utayari wa watu ndo unachangia.
Utayari wa watu ndio una utayari wa watu. Na watu wengine sasa hivi wokovu sasa watu wengine wanaona kama wa kawaida. Ndio maana anapoamua kwa mimi nimeamua kumpenda Yesu Kristo, nimeamua kuokoka, hamlingani Mungu. Wakati mwingine imekuwa kama labda anaingia kwa mambo fulani fulani, mambo fulani fulani, mambo fulani fulani kanisani yanamvutia. Wakati mwingine tunaweza kusema mimi siwezi kukaa tu hivi bila kumwabudu Mungu, anaingia, lakini hajamaanisha
Na wengine wakwambia tunaenda kanisani siku ya kufa tuzikwe kwa heshima ya kanisa.
tuzikwe pamoja kwa heshima, kwa heshima yake. Kwa hiyo haingii kwa ajili kumtafuta Mungu. Lakini hata leo sasa mimi mchungaji huwa nafundisha mara 3 kwa mwaka ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Sasa nimefundisha Februari mwezi mzima, kufundisha kila wiki na kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kutembea maisha ya uaminifu.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana anasema kwamba atawafundisha yote na kuwatia kwenye kweli yote, haki pamoja na hukumu. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, Roho Mtakatifu, ina maana kwamba unakuwa na uhakika kwamba mimi ni kweli nakwenda mbinguni na nguvu. Na pia tena katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 11 anasema kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha katika matendo ya kufa, kutuhuisha ili kukaa katika utukufu nini wa kimungu. Na pia Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ndio kwa sababu inakuwepo kama connection ya Mungu na huyu muumini. Hata siku ile anasema kwamba siku ya ufufuo kwamba Roho Mtakatifu ndio atahusika kuwafufua watu, kuwafanya wepesi kama karatasi kunyaku kwenda pale mawinguni. Sasa
Haya, mtumishi wa Mungu, naona muda na wenyewe unatukimbiza kweli kweli, na natamani somo hili tutalifundisha pia kwa wakati mwingine, watu waifahamu hii siku ya Pentekoste, lakini pia na masuala ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Roho Mtakatifu, sawa kabisa.
Tumalizie na hili, utuambie nini tufanye sasa, ama waumini wafanye nini, ama Wakristo wafanye nini ili kuweza kuendeleza hii hali ya Roho Mtakatifu katika makanisa.
Sawa kabisa. Cha kwanza kabisa, Wakristo, unapoamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe na toba ya kweli. Katika Mithali 28 mstari wa 13 anasema, yani azungamaye dhambi zake, azungamaye na kuziacha atapata rehema.
Mm-hmm.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa kuwa na toba ya kweli. Kwa hiyo Kristo, tunapoamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunapoingia mle kwamba tuiadhimishe vyema hii sikukuu yetu na ilete ukumbusho mzuri, lazima tuishi katika mapenzi ya Mungu, tuwe na toba ya kweli. Cha pili, tuwe na shauku ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio anatuwezesha katika kazi ya utume, utendaji wowote, ili upate kuendelea katika maisha yako. Kwa sababu Biblia inasema tuende utukufu hadi utukufu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mtakatifu anakuadhimisha kwamba leo funga, leo soma neno la Mungu, leo fanya hivi. Na pia unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio anakuzuia kutaka kufanya kitu chochote, anazuia. Kwa hiyo ndio furaha ya kuwa na Roho Mtakatifu. Mimi ninachoomba sana wasafiri wenzangu wa Kristo, kuwa na toba ya kweli endelevu inayotembea, ili kwamba tunapokumbuka wao waliadhimisha, lakini sisi tunaadhimisha katika roho na kweli, yani tunajitoa muhanga Kwa sababu wakati mwingine kuna mambo mengi yametuzunguka, lakini Roho Mtakatifu anakuambia ikiacha, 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 kwa unatembea na uhakika na safari yako.
Haya, asante sana. Mm.
Naomba tuwe na toba kwa kweli. Roho Mtakatifu ni kwa kila mmoja aliyempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu, asante sana kwa muda wako.
Amina. Asante sana.
Asante sana kwa kuendelea kutukumbusha nini ambacho tunatakiwa kufanya ili tuweze kwenda katika kupata Roho Mtakatifu na tuondoe ukame wa Roho Mtakatifu katika makanisa.
Ndio. Ukame. Yeye kama tunavyo, yeye inatakiwa achochewe. Kila tuchochee, kila mmoja anatamani kujaa na kufurika.
Tuchochee.
Kujaa na kila wakati tamani kujaa na kufurika, sio kujaa tu, kujaa na kufurika.
Na kufurika. Haya, asante sana kwa muda uliobaki kidogo, nikupe nafasi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Twende tukaombe na mtu ambaye anatutazama hivi sasa, amekuwa na ukame ndani ya moyo wake, amekuwa na ukame wa Roho Mtakatifu, lakini pia anatamani siku hii ya leo ya Pentekoste anavyoiadhimisha aweze kujawa Roho Mtakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Tupate dakika moja ya kwenda kuomba na mtu huyu ambaye anatamani hili.
Amen. Asante, tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza. Wewe ni Mungu wetu uliyetuokoa kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya jina lako. Sante Baba kwa siku ya leo ambayo tunapokumbuka siku ya Pentekoste ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Nami Baba nasimama mbele zako kwa ajili ya watakatifu ambao Mungu umewaokoa, kwa sababu ni ahadi yako kwa kila mmoja mmoja. Nachoomba tu Bwana Yesu Kristo, tunapokumbuka siku hii, kila mmoja anayesafiri lazima afike atafakari ni wapi alipokosea, ni wapi ambapo hajajaa nguvu ya Mtakatifu. Bwana ukamwezesha mtu huyu kwanza awe na toba ya kweli, awe na shukrani takatifu ndani ya maisha yake, ili Mungu Roho Mtakatifu akae kwa sababu ni ahadi ya kila mmoja anayesafiri kwenda mbinguni. Muwezeshe, mtegemeze. Kila kinachozuia tunakiondoa kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo, na kila hila iliyo kinyume na kila nguvu iliyo kinyume, ili mtu huyu asijenge nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Umesema mpingeni shetani atakimbia, mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Na sisi tunakataa kila hila ambayo inasababisha mtu huyu asijazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, kachie neema yako, tunahitaji neema yako kama maandiko yanasemavyo, upendi mtu apotee bali kila mmoja afikie toba. Na si Baba, tunapokuwa na toba ya kweli, Roho Mtakatifu atapata nafasi, kwa sababu ni ahadi ya kila mmoja mmoja, kama alivyosema kwamba sitawacha yatima bali nitawapa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi nanyi, ambaye atakaa na nyinyi hata milele. Bwana Yesu, uweza ni wewe uliyetuokoa kwa damu yako uliyotoa gharama kwa ajili yetu. Na ukaambia wanafunzi tuingoja ahadi, na sisi hivyo hivyo kama alivyokuwa kina Petro na mitume wote walingoja ahadi, na sisi Bwana kila mmoja akiwa na shauku ndani yake takatifu ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tukatembea katika uhakika na katika safari hii pamoja na changamoto zote zilizopo katika dunia, lakini tukawa tumejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni mafuta ndani ya kila mmoja yalalainisha roho yake na kutembea katika ushindi katika uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sifa na utukufu Mungu tunakurudishia ni katika jina lipitalo majina yote. Amen.
Amina. Mungu akubariki sana, asante sana, na ninaamini ya kwamba yule ambaye alikuwa anatufuatilia na alikuwa na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu anaweza kaendelea kuomba ili Roho Mtakatifu aendelee kushuka ndani yake.
Amen. Amina. Ndio. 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 Amen. Labda kwa mawasiliano, labda mtu anataka kumpigia, labda akaelewa zaidi na nini.
Ndiyo, kama unahitaji kuendelea kuombewa uweze kujazwa Roho Mtakatifu ama unahitaji ushauri pamoja na maombi zaidi, mtumishi wa Mungu atakutajia mawasiliano yake kwa haraka haraka kidogo.
Ushauri. Ndio. Naitwa Mchungaji Samson Mabina, niko EAGT Nsumba Kiseke. Namba yangu ya simu ya Voda 0759 30 85 58 au ya Tigo 0714 55 73 10. Karibuni sana kwa maswali, kwa ushauri.
Unaweza ukarudia tena.
Naitwa Mchungaji Samson Mabina, niko EAGT Nsumba Kiseke. Namba yangu ya simu ya Voda ni 0759 30 85 58, ya Tigo ni 0714 55 73 10. Na Mungu wa mbinguni.
Haya, asante kwa ushauri na maombi. Unaweza ukaendelea kumpigia mtumishi wa Mungu kwa namba hizo ambazo amekutajia ili uweze kuendelea kuombewa nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Mimi naitwa Grace Mbise. Asante sana mtazamaji wangu kwa kutenga muda wako kwa kutufuatilia katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, Jumapili iliyojaa baraka, Jumapili ya siku ya Pentekoste. Na nikusihi tu usiache kwenda kanisani. Siku hii ni muhimu sana kwa wewe ambaye una ukame wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Ni siku muhimu sana kuendelea kwenda kuichochea, kwa sababu utakutana na mafundisho mazuri sana yanayohamasisha ujazo wa Roho Mtakatifu. Naitwa Grace Mbise, hadi wakati mwingine, barikiwa sana na kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili.